Sheitani ana kazi kubwa, wataka aya na hadithi saraha zilizoeleza kwamba uvutaji wa sigara ni haramu, itajwe sigara kwa jina kabisa. Basi hilo jisahafu lingekuwa lebe bwana punda, maana lingekuwa kubwa sana, kila cha ovyo kiingizwa humo, kila nini. Allah ameleta msahafu na maneno yake yakiwa katika usulubu wa mujmal, neno dogo lakini linakusanya vitu vingi. Angalia Allah tabaraka wa taala anavyosema katika surati al-Baqara, wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, msiingize nafsi zenu kwenye maangamizi. Sigara yaingia haingii, mirungi yaingia haingii, ugoro waingia hauingii. Maana yake kisichokuwa na faida mwilini, maana yake kitakuwa na madhara mwilini. Kama umeshindwa kutoa faida ya sigara mwilini, faida ya mrungi mwilini, faida ya ugoro mwilini, maana yake itakuwa inaingiza madhara. Bali walizozitengeneza wenyewe wamebainisha hilo. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Hii ni qaidatun ilahiyya. Tusimame hapa. Allah anataka tule vya halali na ambavyo ni bora kwenye miili yetu.